Ni msiba mzito nchini Afrika Kusini. Mastaa wa muziki wa mapiano, mastaa wawili Killer Kau pamoja na Mpura wamefariki dunia leo baada ya kupata ajali ya gari. Jumatatu hii wamepata ajali hiyo na inadaiwa kwamba walikuwa wanaelekea katika show. Gari ikawa imepata ajali na gari inaonekana, nimeona picha Twitter na sehemu zingine, gari ilikuwa imeharibika vibaya sana. Na mle ndani ya gari, by the way, alikuwepo vile vile mtu mwingine anaitwa Kanya Hadebe. Sasa Mpura ni huyu hapa na huyu hapa ndo Killer Kau. Halafu mwingine huyu ni Kanya Hadebe ni huya, ila hawajasema kama naye ni mwimbaji ama vipi, lakini wanaofahamika zaidi ni hawa wawili ambao ni Killer Kau pamoja na Mpura. Mpura vile vile ameshirikishwa katika wimbo maarufu sana wa Falz ambao humo ndani vile vile wamo Kamo, Mpela, Niniola na Saifar. Wimbo unaitwa Squanda, ikiwa ni remix. Ni amapiano ambayo Falz ameifanya, na yeye vile vile ameomboleza msiba huu mkubwa kupitia Instagram. Falz ameandika, "Met you earlier this year and didn't think I would be doing a tribute post so early on. Super pure soul through and through. I am positive you are in paradise now. You deserve no less, bro. Thank you for touching me with your greatness. Rest on, King." Kwa hiyo anamuelezea kwamba hakutegemea kama leo angeandika posti hii ya rambirambi kwa sababu ya imekuwa mapema sana, na kwamba amekutana naye ni mtu mzuri sana, na kwamba kwa jinsi alivyokuwa na roho nzuri basi sasa hivi yupo paradiso, na kwamba haistahili dogo. Ameshiriki vile vile kutuma salamu zake za rambirambi, na kifo hiki kimemuumiza sana. Lakini vile vile mfalme mwingine wa mapiano nchini Afrika Kusini, Focalistic, naye vile vile ametumia Instagram kuweka picha ya Killer Kau pamoja na Mpura, halafu akaandika, "All the lives videos on Instagram, all the music we made, all the late night conversations, you will never be forgotten. Love you always, my brothers. Rest in power. Most sincere condolences to the family and friends. Rea ila Mara Popelo Joe." Of course kaandika kilugha chao. "Please do me a favor today, call your brothers and tell them I love you. Life is too short." So anaeleza tu walikuwa ni washikaji zake, kwa hiyo walikuwa wanakuwa live Instagram, wametengeneza muziki pamoja, mazungumzo ya usiku ambayo amefanya, anasema hataweza kuyasahau na kwamba anawapenda sana hawa kaka zake, na amewaambia followers wake kwamba fanya kitu kimoja leo, wapigie kaka zako na waambie kwamba unawapenda, maisha ni mafupi. Ni msiba mzito sana kwa sababu hawa jamaa ni moja kati ya wafalme wa muziki wa amapiano nchini Afrika Kusini. Basi Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina.